Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are getting me from. Welcome to our live stream. In case you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and I create awareness of what happens in the Middle East. You can see what I want us to share a little bit. There is a lady by the name Ruth Waithera Njogu. Amekuwa ni kemboi wa pale Saudi Arabia na alipatana na kifo chake baada ya sherehe, hata haikuwa imeisha. This is the information I got from the friends who were there. So I just want to share about it now here. In case you are watching me, let me know where you are watching me from first. I'm going to do a shout out for the first 30 people kama kawaida, and then we go on. So this lady, Masibosi, hello, tuned in Nairobi. Thank you. Keep watching because I'm here. Okay. Masibosi ako Nairobi. So nataka kuongelelea. By the way, nilikuwa nimeachana kuongea na stories za Kemboi sana, lakini wakitulazimisha tuongee, we have to speak. Number one, kama hujaona hiyo video nimeweka link already. So huyu msichana alikuwa na boyfriend. Watu watasema Saudi Arabia watu wanakuanga na boyfriend. Those are the questions I want to answer very fast. Watu kuanga na maboyfriend, na si ati boyfriend, wale wanaume wenye wamepoteza network, wenye wamechange role, wenye walienda kutafutia familia, sasa wameamua hapana, lazima tukue na mpango ya kando. So wanawake wale wenye wamekemboi ni wale wenye wametoroka kwa bosses wao, wamejiweka. So wakiwa wamewekwa na hao wanaume, they become their boyfriends. So kuna watu wanauliza kuna pombe Saudi Arabia? Pombe iko mpaka bangi mpaka kila kitu. So hapo walikuwa kwa sherehe, huyo msichana akienda kukutana na kifo chake. So the closest friends, me I told you I have friends wenye wako pale, kuna makemboi wako ni marafiki zangu and they tell me everything. So they were like, "Lucky mom, kuna msichana anaitwa Tuta." Tuta ni jina ya mtaa. Makemboi na madalala hawaitangi majina yao kamili. So lakini huyu ni wa kwao from Nyeri, anamjua anaitwa Ruth Waithera. Kama familia yake itaona hii information, wajue tu msichana wao, she is no more and it is very sad. I'm just using this platform to share this sad news. Sometimes wanaweza shangaa maybe Ramadhan amekuwa busy, but the fact is that wakati walikuwa wanalewa na marafiki zake, walikuwa sherehe na marafiki zake, walikosana na boyfriend wake, of which naleta huyo boyfriend hapa hivi in the next few minutes ikiwezekana. So huyu mwanaume vile walikosana, sasa huyu demu akaleta pombe walikuwa nakunywa. Mimi I give information the way I get it. By the way, sometimes kuna watu wanasemanga na robokwa. The moment I get information, I just present it the way I get it. So vile walimaliza walikuwa wanaendelea kukunywa hii pombe, kukawa kama kuna misunderstanding na huyu mwanadada ambaye anaitwa Ruth. So ule mwanaume akachomoka akajiendea. Unaona? Hata vile anajiendea kuteremka stairs na huyu demu anamfuata. Hata vile alimfuata ndiye aliteleza kwa stairs akaanguka chini hapo hapo, akaanza kutoka damu kwa mapua, mdomo, masikio and that is how she died. So wale wasichana walikuwa pale, marafiki wenye walikuwa na raha pamoja, wakatoroka. Unajua sasa wanaogopa kushikwa because they live in fear. Wanaogopa kushikwa. So wakatoroka. Hasa wale wanaume wenye walikuwa na wao pale wakapigia ambulance simu. Vile ambulance ilifika, daktari mwenye alikuwa hapa akaconfirm she is no more, akapelekwa mochari na wao wakatimua. What am I saying? Alice Anzemo anasema, "Hi mom, watching from Jeddah. Thank you for watching." Kuna kitu nataka kuambia watu. Unajua watu wanasema, "Oh, Lucky Mom, kazi yako ni kutuuzia woga. Kama uwezi kazi, ulishindwa kazi, sijui nini, achana Kemboi, achana madalala." Let me tell you. Ile siku utapatwa na shida, utakuwa peke yako. Utakuwa peke yako. Si walikuwa wanakunywa wengi? Si walikuwa wanafurahia wengi?
Si ameshaaga, wamemwacha hapo hapo. So ule Lucky Mom mnaweza fikiria kuna wivu, ndio mnamwambia Lucky Mom, by the way, fulani amekufa. Ndio I'm like I had to confirm from five friends wenye walikuwa pale, they confirm because sometimes watu huanga watu hata kama wako hai, unaona. So nikasema uh-uh, let me confirm from those people who were present. They just confirmed that she is no more. Na nikamwambia then you have to tell me her real names. Akaniambia anaitwa Ruth Waithera, anatoka Nyeri County. Na Facebook wanaita Ruth Waithera Njogu. So wakanitumia picha na that is why I posted the lady. So maybe if the family, kama if you are one of the family members, it's very sad to receive this sad news. I send my condolences to the family. Presh Kiketa anasema pole. Yeye anasema tuned from Dubai, the lucky mom, tunakupenda. Asante, nawapenda pia. Faith Mura anasema hi mom, watching from Lebanon. Keep up, I love you. I love you too, Faith. So kama umekemboi, and I shared many reasons why people kemboi. Kuna watu wanakuanga na shida, mtu anaponea kifo anasema afadhali nichomoke tu niende huko mbele nipate usaidizi. Kuna watu wanakuanga na genuine reasons ya kukemboi, na tena ukikemboi kama uko na genuine reason, jaribu before one week ishe huo umefika kwa ofisi ambayo ilikuleta. Usisema ati una kemboi juu umeponea kifo uende kutafuta kazi. Rudi kwa ile ofisi, if you can manage to reach in that office, wakutafutie wao wenyewe kazi. Because ukikemboi uende kujitafutia kazi utahangaika milele na milele kwa hiyo foreign land. Na nakuambia siri moja yenye watu hawajui, kuna mtu anakemboi akienda one month akirudi kwa ofisi utatafutiwa kazi because watataka kujua umelala na wanaume wangapi, watakuwa wanakupuuza juu wanajua tu prostitution is prohibited, so wana imagine maybe umekuja na mimba, so itatake time kitambo wakupeleke hospitali ikama hauna juu bosi wako amebaki nayo, so hakuna vile ofisi itaanza kusema oh, lazima tukupeleke hospitali. They don't care about you. Ndio maana unaona watu, mtu anasema nirudishwa kwa ofisi, nimekaa 5 months sijakula, hakuna nini, kwa sababu pia familia yako inakutegemea, they want you to send something home. So ofisi inakulenga kwa sababu ulijifanya mjuaji. Ukitaka kufika kwa ofisi, kama hujui kwa ofisi, kimbilia msikiti ama polisi iko hapo karibu, uende kwa police station. The moment unafika police station, ukiweka your fingerprints, jina la ofisi yako inakuja, number, everything, wanawaita, unakujiwa kwa hiyo police station.
I wonder. I wonder, wonder,
Unaona, usijaribu kukimbia uende kutafuta usaidizi penye hutapata.
I wonder, I wonder, wonder, oh man.
Brighton kama wanasema Mungu akubariki kwa kazi nzuri. Asante. Lilian Mungara anasema hello, tuned from Lebanon.
Saa ngapi? Telefoni nao.
Mela Msanga anasema asante kwa kazi yako mama. Thank you. Kuna mtu anataka kuongea? Ukisikia hakuna sauti usitoke.
Wewe kwani dalili zimeingia? Eh?
Eh, Masha weni ya helwa.
Dalili zimefika.
Usitoke, kuna mtu anataka kuingia, nataka
Sasa kwanza muone venye anasema ako na shape. Muone venye anajiangalia jiangalia. Hey, ndio tumepona.
Betty, I'm adding you.
Sinajua.
Ukiona hakuna sauti vya ajabu, maafa yamezidi Gulf, ni Mungu tu aingilie kati. Amen. Ule mwenye nimemtoa nilikuwa nimetengeneza sauti na nikamwambia tulie. Betty, sijui kama uko hapo na kuadd bado nimetengeneza sauti. Wacha tusikie anachangia nini, maana ni kama kuna kitu anataka kutuambia. We need to share. Let's be our sister's keeper, let's be our brother's keeper, because hii kesi sometimes ikikuhapenia watu wanakuja hapa this. Betty amedecline tena. Okay.
Nimetengeneza sauti Betty, if you are watching, nimetengeneza sauti sasa, you can come live. Kama kuna kitu yenye ulikuwa unaongea inaweza tusaidia hata sisi. Kuna watu watasaidika kupitia na maybe the message you have. So watu wenye wanaenda starehe zao, by the way, jua tu ile siku utakuwa na shida ni wewe tu na familia yako. Saizi najua the family of Ruth watakuwa very disappointed to learn this sad news from media, kwa social media, which is not good. Maybe they expect awatumie kakitu ama alikuwa anawatumia, saizi she's no more. So in case you know that lady, you can share with the family. I think I have shared the link. Na kuna ile story tulikuwa tunasema ya takataka, ule mama mwenye alikuwa anatupa taka, wanauliza kama alikuwa amenini, na watu wanauliza kama kuna wakora Saudi. By the way, wakora wako Saudi. Oh, sorry, yake nilifanya hapo, but I'm watching you from dish mom. Okay, oh, sawa basi, sasa nikuongeze. I'm adding you, sina shida. It's okay. So wale watu wa kutupa taka, you need to be very careful. Tumeshapata huyo mama anatoka Malindi, Kenya. By the way, watu wa Mombasa wamekuwa na shida. Watu wa Mombasa wenye wamekufia Saudi hii duration wamekuwa karibu wanne so far. So yule mama ambaye alikuwa anatupa taka anaitwa Kabibi Kahindi, anatoka Malindi. Na tena saa hii familia yao ndio imeambiwa ianze kushughulikia vile wataleta mwili kutoka Saudi Arabia. Na imagine ni taka ya boss ndio alienda kutupa ndio akachukuliwa. Wao waliambiwa kwa mochari. So wenye tulidhani maybe kama mimi nilikuwa mmoja wao nikadhani maybe walimuumiza wakamuficha. It's like walimuua wakahakikisha amekufa ndio wakapeleka hii mochari. So the family wali receive the news. Sasa wanang'ang'ana vile wataleta mwili nyumbani. So I talked to the sister anaitwa Rose na nikamwambia kama if they need any help anipatie hata kama ni link ya WhatsApp, namba ya familia yao we share, maybe kama mtu ataguzwa wasaidie. That is what we do. Lakini sisi huwa tunataka vitu zenye ni straight. So yeye mwenyewe akitupatia link ya familia yao is okay, I'll just share it here. So ndio wale watu wenye walikuwa wanasema, oh, huyu ni rafiki yangu. Wewe jipatwa kwa shida ujue hauna rafiki. Saizi maybe kama huyo msichana atafungua macho atashangaa wale marafiki wake wote alikuwa na wao kwa hiyo sherehe walimtoroka wakamwacha hapo. Na ndio ujue sasa ukienda pale nje uko peke yako siku zote, utakuwa peke yako, utakuwa peke yako. Hata unaona watu wengine wanasema, oh, kama sahii Ramadhan mwenye ulipost ama ule mwenye nilipost alikuwa amevaa uniform ya blue, huyo yeye alipelekwa mochari nao wakora wake wenye walimuua, unasikia? Na sasa huyu mwenye nimepost pia mwingine kwa hii link nimepeana ni Kemboi mwenyewe penye walikuwa na leo alikufia hapo na watu wote wakatoroka wakamwachanisha hapo, and some of our friends wakani reach out wakaniambia if I can share the information kama familia yao itamjua, but it's very sad. Hatufurahii tukiona kila siku watu wetu wanaaga. Kuna wengine, kuna zingine unasema ni za kujitakia. We have to say no to premature deaths, by the way. Let's say no to premature deaths kabisa. Juu sasa huyu msichana hata kama alikemboi angeenda afanye hiyo kazi ya nyumba, awachane na hizi starehe zingine. Sasa utakuwa unang'ang'ana na mwanaume ya wenyewe, unafuatana na yeye stairs, unaona. Na sasa amekufa, na huyo mwanaume maybe ni mtu ako na familia. I'm getting his photo. I'm getting his photo kwa sababu ni mwanaume tu Mkenya tu mwenzake, alafu nakuja kumwandika hapa hivi tu kama mahindi, kwa sababu hatutapembelezana. Oh, wanaume wenye wanasema juzi ndio maana mwanaume anasema, oh, hao makemboi wanatuitia askari wanatunyang'anya pesa. Kama wewe umeona kuna mwenzako amesema anaitiwa askari ananyang'anya pesa, kwa nini wewe unang'ang'ana tena na hao makemboi? Kwa sababu niko nini na, kuna information nyingine nafuatilia. Sababu aki sijaelewa dada, alikuwa na sherehe ama kutupa taka? Hizo ni story mbili tofauti. Wataka niliwaambia hiyo story nilikuwa nimepata ati walimkatakata wakamweka kwa gari wakaenda nayo. It was a by the way. So familia yake finally wakapiga simu wakaambiwa ako mochari. Hiyo ni story ingine tofauti. Na hii ingine yenye tunaongea hapa, Ruth naye penye alikuwa analewa na marafiki zake, walikuwa na misunderstanding na huyo boyfriend wake hapo Saudi Arabia, akamfuata stairs ndio akateleza akaanguka. Sasa vile alikufa, hao marafiki zake wote walitoroka. But the only thing they have done is to reach me out, waniambie Ruth ameaga, kama anaweza share hii information ifikie tu familia, and that is what I've done. Unaona? So hizo zilikuwa ni story mbili tofauti. So that is why naambia mtu reasons zenye zinaweza fanya mtu akemboi, unaweza teswa mpaka useme enyewe kukemboi ndio maana. Kama umekemboi, enda polisi, hata usipokuwa na simu, usipokuwa na kitu chochote, ukiweka fingerprints, the moment mtu anaingia Saudi Arabia for the first day, unaweka fingerprints, information yako yote inaingia kwa system. So ukienda any police station, ukiweka hizo fingerprints, information ya boss wako inakuja, namba zinakuja ya ofisi, unakujiwa hapo. Unaona? So instead ya kusema ati nilitoroka kifo, nikaona wacha niende kutafuta kazi nje. Utatoroka kifo, enda kwa ofisi wakutafutie kazi, ndio watakutrace penye utakuwa. Lakini sasa ukienda kukemboi, ukikaa pale nje, sio rahisi kupata kazi. Unaona? Ndio unaona unapata watu, mtu anaingia kwa Mwarabu because hakuna other option. Mwarabu anasema hivi kuajiri kama una passport, watu wanahangaika, unakuwa kama lost son. So afadhali urudishwe kwa ofisi, ofisi ikutafutie kazi. Kama umemanage kutoroka kuponea kifo kwa boss, enda kwa ofisi. Wacha kutafuta suluhu kwa makemboi na madalala wale wenye wamekaa pale nje, wale wenye wameishi hapo nje, utajipata kwa shida. Right now kuna msichana mwingine nilipewa story yake, alitoroka akafikishwa kwa ofisi, akatoroka tena kutoka kwa ofisi. So naambiwa niweke wajue ako wapi. Sasa nitaweka aje kwa mtandao na mtu anajua kukemboi iwezi kumsaidia, ni kuumia tu ataumia. So unapea familia yako stress because watu wamekwambia huko nje kuna pesa mingi. Shalini anasema lakini mami, ofisi zi kuna demu ametoka Mwarabu juu ya shida, kufika ofisi amekaa 2 days akarudishwa papo hapo, huku ni Mungu tu. Sasa utasema ofisi zi, sasa unaenda kwa useme dalala yes ama kemboi yes, na kama amerudishwa kwa hiyo nyumba, kama unamjua huyo msichana mwambie akuje kwa inbox yangu aniambie nitafute ule agent wake wa Kenya tuone vile anaweza kusaidika. Usitafute suluhu in a foreign land, utakuwa peke yako mpaka siku ya mwisho. Princess anasema, Princess Prince anasema tuned in Nairobi. Thank you, Mas Princess Irungu. Hi mom, hi. Sabo anasema thank you for your information. You're just welcome. So guys, in case you know Ruth, that lady, you can just give the information to the family. She comes from Nyeri County. Her real name is Ruth Waithera Njogu. Na hiyo jina ya mtaa anatumia pale ya Ukemboi anaitwa Tuta. So in case you know her, just share with the family. And ladies, be very careful. Kama unafanya kazi, fanya ile yenye inakupeleka pale. In case you have a problem, follow the right channel to get the answer. Usisema tu fulani alienda akarudishwa kwa ofisi. Wewe pia jaribu uende ufike kwa ofisi urudishwe. Wacha kusema ati fulani alinini. Watu wengine ni waongo. Ati wewe juu fulani alienda akarudishwa, pia mimi nitarudishwa. Wewe jaribu pia wewe ufike urudishwe. Tuzuie, let's say no to premature deaths. Kwanza saa hii tunaomba tu hii mambo ya season ya Ramadhani ishe, because hakuna mtu atashughulikia ukiwa na shida by the way. So kwenda Chibuto anasema, Malika anasema hello mami from hiyo bendera ni ya wapi? I want to know that flag. Which country is that flag by the way? Chibuto anasema kazi iko, Mungu anisaidie 2 months zenye zimebaki nimalize salama inshallah. Amen. Tunakuombea hivyo. Anaitwa aje? Nyeri ni kwetu. Nimesema anaitwa Ruth Waithera Njogu. Sharina Mbaka anasema aki wewe jameni, si the boss asked her either akubali arudishwe Kenya direct or afanye job. Sasa sijui kutaendaje because she don't want to go back, eti yeye anategemewa. Si basi change attitude. Let her change the attitude. Na unaona boss You do what they want. By the way, watu wanakuanga hivyo, but narcissists, they want you to do what they want. Just do. Siku zikiendelea kusonga hakuna kitu utafanyiwa. Aya, nasema sauti hakuna hata kusikia. Unanisikia saa hizi? Sauti hakuna. Guy, nimeguza wapi? Let me know if you are getting me, guys. Are you getting me? Shalina Mbeba. How comes hakuna sauti? Let me finish this show. Watu wanasema hakuna sauti.